Wa eneo la Magharibi kugura upinzani na kumuunga mkono Rais William Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Kama anavyoripoti Ian Kitani, naibu huyo wa rais ameusuta upinzani kwa kuikashifu serikali kwani wamo mbioni kukamilisha madeni yaliyoachwa na serikali iliyopita.
Upande wa upinzani ukiongozwa na Raila Odinga ukiendelea kuisuta serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na uchumi kuendelea kudorora. Naibu Rais Rigathi Gachagua akikashifu upinzani kwa kuisuta serikali, amedokeza kuwa uchumi utaimarika zaidi baada ya serikali kukamilisha malipo ya madeni yaliyokopwa na serikali iliyopita.
Hata sisi tumepata madeni ilichukuliwa na Rais Uhuru Kenyatta na ile mzee Azimio. Sasa hatuna namna, si lazima tulipe. And that is why for one year watu wanakuwa impatient. Hii watu ya Azimio wanatupigia kelele. Hii madeni ni hao walichukua wakiwa serikali ya handshake, na sisi tunalipa madeni yao na hatulalamiki. Watupatie nafasi tulipe madeni, na tuko karibu kumaliza hii madeni, alafu sasa ndio kazi itembee.
Aidha, Gachagua amedokeza kuwa serikali imetenga fedha zaidi kwa sekta ya kilimo, haswa kwa wakulima wa maziwa, katika jitihada za kuhakikisha kuwa wakulima wananufaika.
Government tumepanga, kulikuwa maziwa imekuwa mingi kwa sababu ya mvua nyingi, tukatoa 900 million ya kustabilize the prices, na pale KCC ikakuwa ni 45 shillings per liter, and kuanzia the 1st of March mwaka huu itakuwa ni shilingi 50 kwa kila lita ya maziwa.
Akizungumza katika kaunti ya Trans-Nzoia, Gachagua amewataka wakazi wa magharibi mwa Kenya kugura upinzani na kumuunga Rais William Ruto mkono haswa kwenye uchaguzi ujao.
Huyu Rais William Ruto alishinda ile mzee ya kitendawili akiwa na Uhuru Kenyatta, akiwa na machiefs, akiwa na polisi, akiwa na county commissioners. Hata huyu Natembeya alikuwa pande hiyo akaanguka. Sasa William Ruto ndio rais. Hii mzee kuna pahali anaweza pitia 27. Resources yote iko kwa serikali. Yule mzee hakuna kitu anaweza pea watu ya Trans Nzoia. Hata yeye mwenyewe anakuja kwetu kutafuta kitu ya kukula. Sasa kama yeye mwenyewe anakuja kwetu, nyinyi mkienda kwake iko kitu mtapata? So I want to appeal to the people of Trans Nzoia. Going forward, mjipange nyuma ya hii viongozi wenu, mjipange nyuma ya William Ruto na muunganishe Western so that ikuje iungane with the rest of Kenya.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kwa upande wake ameitaka Wizara ya Kilimo kuwasilisha mbolea kwa wakati ufaao ili kuongeza mazao, kwani msimu wa upanzi umewadia.
Kwanza ni kuhimiza wakulima wetu. Unajua wakulima wa Trans Nzoia, nyinyi ndio mnalisha Kenya. This is the most food secure county in Kenya. Muna produce 1/3 of the cereals of this country. Na lazima wakulima wetu wasaidiwe. Na rais amesema ile mbolea ilikuja mwaka jana itakuja maradufu, ili yule mkulima alikuwa anatumia mfuko moja kwa eka atumie mifuko mbili. Serikali itahakikisha hiyo mbolea, Bwana DP, ikuje, kwa sababu unaona mawingu vile imetanda, msimu wa kupanda umekaribia.
Hata hivyo, mtazamaji, nao.